بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى، na kadhalika kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala tukutanisha katika msikiti huu siku ya leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya werevu wetu au elimu tulizokuwa nazo au labda ukubwa. Hapana, taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Ndugu zanguni, Sheikh Abdullah Abu Arqam, Allah amlipe kila la khairi, pamoja na Imamu Ali kadhalika, imamu wa masjidi hii ya Irshadi hapa Ilala, kadhalika na viongozi wa msikiti huu kwa kuweza kutoa fursa hii ya kuweza leo kuzungumza muhadhara huu. Kwa hakika tunatasharraf sana kwa Sheikh Abdullah Muhsin kwa husnu dhanni yake kwetu sisi. Sisi ni watoto wadogo sana kwake na ni wanafunzi wake. Kwa hakika mimi namkumbuka siku nyingi toka wakati tunasoma mwaka 2002, namkumbuka tokea wakati huo akiwa yumo katika pirika pirika za Ansari Sunna miaka hiyo. Kwa hiyo 2002 sio ndo tuanza kusoma, hawa ni mashekhe, kwa hiyo hawa ni mashekhe zetu. Allah awabariki katika ilmu yao na nyumuri zao. Kwa hakika anatuzania sana vizuri, hasa mimi bilkhususi. Shekhe alinipigia simu nadhani ndani ya wiki hii kuhusiana na jambo hili. Kwa hakika japokuwa mimi na yeye tulikuwa tuna jambo letu la matablighi, kwa hiyo tukawa tunaakhirisha, tulikuwa tujibu zile shubuha za matablighi walizozungumza pale Masjid Taqwa kwa Sheikh wakati. Kwa tukawa tunatafuta munasaba, kila nikimwambia nijibu labda huku kupangana, ambia hilo sio jambo la Pangani, hilo ni jambo la hapa. Kwa hiyo na hadhira ya Pangani sio hadhira ya Dar es Salaam. Lakini baada ya kutokea Hiyo zimu ambayo mliiona, Sheikh akanambia bwana, naona mambo yote tuyaache kwanza, hebu tufanye jambo hili biidhnillahi taala. Na sikuwa na budi, ilibidi nimkubalie na muitikie na nipange safari ya kuja huku ili tuweze kutekeleza kile ambacho mashehe zetu hawa na wazee wetu wamekiona ni busara katika wakati huu. Kwa sisi tunatumika baada ya kutumwa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlasi. Haya tunayofanya tuyafanye kwa wajhu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na tuyakute katika mizani zetu yawm al-qiyama, na isiwe ni hasara juu yetu tukawa tumetoa nguvu nyingi alafu ikawa ni hasara dhidi yetu au juu yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku sote ikhlas tunaosema na tunaosikiliza. Kwa hakika utangulizi wa Sheikh Abdallah kama vile ulishamaliza mada hii. Kwa hakika jambo hili Sheikh Abdallah Saleh Farsy amelizungumza kwa muda mrefu, na alipoandika kitabu na haya mashairi watu wa tarika walitaka kumuua. Watu wa tarika masufi, kama unavyojua katika mji ambao una masufi na watu wa tarika ni Zanzibar. Kwa hiyo alipotaja dhikiri ya kukohoa na kwa maneno aliyoyatumia nadhani mmeyasikia, sababu Sheikh alikuwa Mswahili sana na alikuwa haogopi. So maneno ni mazito sana haya. Kwa hiyo watu walitaka kumuua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru, na ndio ikawa vuguvugu zilikuwa nyingi, ikabidi aondoke pia Zanzibar, kakimbilia Kenya huko, na hata huko alikutana na vitimbi vingi. Kwa hiyo ukisoma kitabu hichi utaona kwamba Sheikh Abdallah Saleh Farsy aliyafahamu haya na amewataka hao mashehe kwa vile wafunua vitabu walete ni wapi kuna ibada ya kukohoa. Hakuna ibada ya kukohoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakohoa wala masahaba. Sasa muhadhara wangu huu tayari kuna mambo yameshachukuliwa, Sheikh Abu Ayman ameyazungumza yale malengo, kwa sababu muhadhara wetu anwani yake kwa Kiarabu inaitwa Al-Maqsadul Asna fi raddi ala al-mulhidin fi asma'illahi al-husna. Malengo mazuri, al-asna tafsiri malengo mazuri, malengo ambayo yanatoa nuru, yanaangaza, yanayong'aa kabisa katika kuwaradi wale wenye kufanya ilhad, wanaokengeusha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilhad neno pana, lakini maana yake yote yarudi ni kule kutoka katika mstari ulionyoka. Ndio maana unaona yule mwanandani katika kaburi wa pembeni inaitwa lahad. Kaburi kuna mwanandani yule wa shaq, yule ambaye nachimbwa chini pale ya kaburi, na kuna yule ambaye mwanandani anopasuliwa au kutolewa pembeni ya kaburi inaitwa lahad. Kwa ilhadi ni kuacha mstari au njia iliyonyooka ukenda pembeni. Masufi ni miongoni mwa waliofanya ilhadi. Mulhidun katika asma'illah wako wengi sana, kina Jahamia, kina Mu'tazila, Ash'ira, Kullabia na wengineo. Lakini Sufia ni miongoni mwa waliofanya ilhadi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tutaona. Muhadhara wetu huu baada ya utangulizi Na kalima ya shukurani, tunataka tu kuwakumbusha Waislamu kwamba katika neema kubwa baada ya neema ya Uislamu ni mtu kuwafikishwa akawa ni mtu wa sunna. Mtu kuwa ni mtu wa sunna, hii ni neema kubwa sana. Mtu akafahamu mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba zake, akashikamana na mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba zake, akafahamu Uislamu kwa fahamu aliyofahamu Bwana Mtume na masahaba zake, mtu huyo yupo katika neema kubwa sana. Mpaka Mujahid rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuu al-Imam ad-Darimi katika sunani yake, anasema ma adri ayya ni'matayn a'zam, mimi sijui ni neema gani kati ya hizi neema mbili ni kubwa zaidi. An hadani lilislam, neema ya kuniongoza Allah mimi nikawa ni Muislamu, ni ipi kati ya neema hizi mbili? Ya kwanza kuniongoza Allah mimi nikawa ni Muislamu, au afani min hadhihi al-ahwa, au Allah akaniponya na hawa bid'a. Na maneno hayo wameyataja wengine katika salaf, wakawa wanajiuliza ni ipi neema kubwa kati ya neema mbili, kunijalia Allah Muislamu au neema ya Allah kuniepusha akaniponya na hawa na bid'a. Yote walikuwa wanazungumza katika makamu ya kuona neema ya sunna ni neema kubwa sana. Mtu akiepushwa na hawa, utashi wa nafsi, bid'a. Ukiyatazama haya na mengineyo utaona watu wa bid'a wapo katika upotevu sana, wapo katika njia ya panda, hawajui wendapi. Sasa wewe ukafikishwa kuwa ni mtu wa sunna, hii ni neema kubwa sana, napaswa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twajifakhiri kuwa ni watu wa sunna, tuna isa kuwa sisi ni salaf, kwa maana tufuata manhaji salaf, tufuata mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba zake. Sisi twajilazimisha kufahamu dini vile alivyofahamu Bwana Mtume na masahaba zake. Ukilijua hilo utaona kabisa kama huu muhadhara ni muhadhara rahisi sana. Kama utahama utarudi katika maisha ya Bwana Mtume sallam na masahaba zake. Mtume alifanya dhikri, Mtume sallam alifundisha dhikri na akawaelekeza masahaba maneno gani bora ya kusema, maneno gani mtu akiyasema anapata daraja hii na hii. Mtume amefundisha. Ukiwatazama masufi kwenye hadhara zao na yale wanaoyafanya, hukuti kabisa jambo hilo lililo kutokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukuti jambo hilo lililo kutokea mbele ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukuti jambo hilo lilitokea kwa attabi'un ambao waliwafuata masahaba kwa ihsan. Nyinyi nyote mnafahamu kisa maarufu amekitaja al-Imam Darimi, kisa cha wale watu waliokaa msikitini vikundi, kila kikundi kina kiongozi, huku wana mawe wanasema halilu mia, sabbihu mia, kabiru mia. Abu Musa al-Ash'ari alipowaona Alishtushwa na ile hali. Mbona hawa watu wamekaa msikitini vikundi, hawasemi Allah wala hawakohoi, hawasemi ile Allah Allah Allah. Dhikr biismi al-mufrad haijathibiti popote. Soma vitabu vyote, hakuna dhikri ya ismu al-mufrad Allah wala al-alim, kakatu al-alim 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 al-alim, al-qayyum al-qayyum al-hayy, hakuna. Soma, maliza vitabu vyote duniani, hakuna. Hii yapatikana inda sufia. Wale walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, dhikr katika jumlatun mufida, subhanallah, Allahu akbar, lakini kwa kaifia na utaratibu wa kikundi, kila kikundi kina kiongozi atoa amri, semeni mara 100, semeni mara kadha. Abu Musa huyu ni sahaba, hawa hawakuwa masahaba. Akashtushwa na hili jambo, akaenda kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Watu walikuwa wanamsubiri nje, kwa kuna desturi, huyu ni alim katika ulama sahaba, watu wanamsubiri nje, akitoka kutoka pale nyumbani kwake mpaka msikitini wanachukua ilmu. Hakadha salaf. Lakini Abu Musa pia alitaadab kwamba kwa kuwa miongoni mwetu masahaba wako wakubwa zetu wenye ilmu, ngoja nirudi kwake. Alipomueleza alimshangaa yeye, kwa nini hukuwazuia? Lakini yeye alionyesha kama vile nimeona kama bahaja, yani kuna sura kama ya khairi, subhanallah, alhamdulillah, lakini ankartu, hii ni jambo mimi sikulielewa. Nyinyi nyote mnafahamu kisa maarufa inda talaba. Alipokuja Abu Musa aliwakataza na alitumia hoja ya kwanza. Aliwashangaa akawaambia, ma asra halakatakum, nyie mbona mwangamia haraka? Jamani, walikuwa hawakohoi kama hawa wanavyokohoa. Wanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Hebu itizameni fahamu salaf ilivyokuwa ni bora. Huyu ni sahaba, Abu Musa ni sahaba, Ibn Mas'ud ni sahaba. Wanashangaa, nyie mbona mwangamia haraka? Mtume wenu nguo zake hazijachakaa, hakufa siku nyingi Rasul. Haulai ashabu rasulillah mutawafirun. Ibn Mas'ud anaambia hawa masahaba wako. Ukifanya istinbat utaona kwamba kwa nini aliwaambia hivi? Kwa sababu masahaba ni hujja katika fahamu. Masahaba si hawa wapo? Mbona hakuna sahaba aliyofanya hivi? Mbona nyie mwangamia? Wakajitetea, ma aradna illa alkhair ya Aba Abdurrahman. Lakini akamwambia wangapi wameitaka khair hawakuipata? Sababu nia nzuri haihalalishi kitendo ambacho hakina mafunzo kuwa kizuri. Nia nzuri lazima iambatane na mwenendo au na mafunzo mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, imma antum ala millatin hiya ahda min millati nabiyikum au muftatihu babi dhalala. Mambo mawili, ima nyinyi mko juu ya muongozo bora kuliko muongozo wa mtume wenu, au nyinyi mmefungua mlango wa upotevu. Angalia, sahaba anawaambia watu walioketi msikitini vikundi wanamdhukuru Allah kwa adhkari zilizothibiti, lakini kwa kuwa wameacha ile kaifia, utaratibu na muundo wa kufanya dhikri aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahesabiwa hawa wapo katika upotevu. Tena imma wao wako juu ya muongozo bora kuliko muongozo wa mtume, au wamefungua mlango wa upotevu. Chagueni jambo moja. Huu utaratibu wenu wa kufanya dhikri huu ni bora kuliko utaratibu wa mtume, au nyinyi mmefungua mlango wa upotevu. Wale mabwana, riwaya yasema wali panic, wengine wakafanya maya.
Siku ya Naharawan, mpokeza anasema siku ya Naharawan, wale wale waliokatazwa na Ibn Mas'ud kule, na wakuta au tumewaona wako na makhawariji wanapambana na masahaba. Kisoma ahlul ilm wanasema bid'a ndio inavyoanza, yaanza kidogo alafu yakuwa. Kisa hichi tu chatosha nyie salaf ahlus sunna kupata maliwazo, mkamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mpo katika kheri kubwa kabisa, mpo katika kheri ya kufata dini yenu kwa maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajifakhiri kwamba sisi hatuwezi kufahamu dini zaidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni katika yale malengo bora ya muhadhara huu. Mengine ameshataja Sheikh, rad ala al-mukhalif, kuwa ni huruma watu wa bid'a, kuwa nasihi wanachokifanya ni kosa na watajutia yaumul qiyama wasipotubia, sababu ilhadi ni jambo baya. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ana majina mazuri. Allah mwenyewe anasema ana majina yake mazuri, muombeni kwa majina yake na waacheni wale wanaofanya ilhad, hao watalipwa yale waliokuwa wakiyatenda. Acheni wanaofanya ilhad. Allah ana majina mazuri. Kwa hiyo haya pia ilikuwa ni malengo kwamba ahlu sunna chukueni bishara, lakini pia mihadhara hii inatupa thabat, inatuongezea utulivu kwamba sisi tumeshika njia ya sawa, na kama kuna mtu anashaka anatulizana akiwatazama watu wa bid'a wanavyohehuka, sababu kule ni kuhehuka. Mtu mpaka asema ihi, maana yake ni ihdina siratal mustaqim, ihi. Sasa kuhehuka yani maana yake inafaa kuikata aya ukasema ihi, kwa takdiri yake ni ihdina siratal mustaqim. Sasa kama si wewe nini? Kuona mimi afaa nikasema, nikawa naruka nikasema ihi, maana yake ni iyyaka na'budu. Kiulizwa sababu ni iyyaka na'budu. Sasa kama si wewe nini? Alafu huyu ni shekhe yuko mbele ya hadhara, mashekhe wamemzunguka. Tena baada ya kusema hivyo watu wamswalia Mtume kuonyesha katoa elimu kubwa kabisa, lakini amefanya ilhadi katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo vijana wadogo wa ahli sunna akitazama tu anaona hapa ima huyu kuna kitu katumia katika kilevi labda baada kabla ya kusema, au si bure ana matatizo ya kiakili. Huoni kwamba hii mihadhara inatuthibitisha sisi, inatufanya tusonge mbele, kwa sababu wakati mwingine hata vile ukiwa wasoma wasikia raha, waona kabisa alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kama watu wamefikia kiwango hicho, ni kiwango kibaya kabisa. Katika malengo ya muhadhara huu, ndugu zanguni, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuondoa dhimma. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Hakika wale ambao wanayaficha yale ambao mimi nimeyabainisha katika kitabu, niliyoteremsha katika kitabu, baada ya kuyabainisha, basi watu hao wanalaaniwa na Allah na wanalaaniwa na kila anayelaani, isipokuwa wale ambao watatubia Wakatengeneza na wakabainisha, hao Allah atawasamehe. Haifai kabisa kuficha ilmu baada ya kuwa wewe unafahamu kwamba haya mambo yabainishwa katika kitabu, mbona mambo yako wazi. Haifai kuficha. Atakayeficha elimu atavalishwa lijamu, atavalishwa kamba ile anaotiwa mnyama kama farasi puani na mdomoni, ili unapotaka kumsimamisha au kumpindisha kona ende huku unavuta ile, atavalishwa lijamu ya moto ya yaumul qiyama. Nasallallahu salamata alafia. Na hii dini haikufika hapa isipokuwa kwa watu kusimama kuyakemea.